Lakini nawaambieni tu kwamba tumetamani sana tuziangalie fursa kwa jicho chanya. Mkoa wetu tusingependa uwe ni mkoa wa walalamikaji tu. Mtu anaorozesha matatizo kuanzia ameamka mpaka amelala, na hata akilala anaota nini? Tunataka Arusha uwe ni mkoa wa solution. Wakati wengine wanalalamika, sisi tunatengeneza pesa. Na hilo linathibitika kwa sababu pia benki yetu pendwa kabisa ya serikali, kwa sababu kuna benki ya serikali na kuna benki ya wananchi. Mwakilishi wake Alex yuko wapi? Wanayo hela ya kutukopesha tukitaka kukopa, sababu na zile interest rate zao je, ziko within our parameter? Kwa sababu nchi zingine pia wametengeneza interest rate ziko chini kwa kiwango cha kuwawezesha watu kufanya biashara na kuwa na uhakika. Lakini pia nimefurahi kuona kuna benki nyingine zimeongezeka hapa. Sababu na nyinyi bana, kuna mahala huwa mnaombaga hela hata hatujaanza biashara. Hapo ndio nachanganyikiwaga. Unaanza biashara. Nakumbuka siku moja nilikuwa nataka kufanya biashara moja ya kununua, ya kutengeneza vifaa tiba kutoka China. Sasa vifaa tiba ili kuna utaratibu wake, ili uingize nchini lazima viwe vimesajiliwa na mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Sasa mimi naenda kufungua account benki. Benki wananiambia lazima utuletee TRA clearance. Sasa hii naipataje? Naenda TRA wanasema kwamba tuletee kwanza. Jamani, mimi nataka nitume hela yangu kule ili sije kamtumia mchina huko akanitapeli. Lazima niwe na account, kwa sababu ukituma nje ya account ni changamoto pia nyingine. Hasa mnachonidai kila kipataje wakati ili nitume aniletee sample nipeleke nikasajili ili niweze ku. Kwa kuna baadhi ya vitu na sisi wafanyabiashara tunaviona ni changamoto ambavyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuamua kuunda timu ya kikodi ili iweze kupitia zile changamoto na wafanyabiashara waweze kupata fursa nzuri ya kufanya biashara. Jamani, baada ya kusema hayo, ninaomba nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kuwashukuru wote mliokuja, kwa sababu tutapata nafasi nyingine tena, na nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa namna ambavyo umekuwa tayari. Balozi ameniambia yeye ana uwekezaji. Kwa hiyo Arusha tukiwa tumefanikiwa kuwapata watu, kuzipata fursa, yeye yuko tayari kuwaleta. Kwa hiyo tukichelewa sisi watu wa Arusha, watakuja watu kutoka nchi nyingine watawekeza. Na pointi yangu ya mwisho katika ile eneo, ndugu zanguni, ni namna ya kuwapata wafanyakazi. Iko siku tutamwomba waziri wetu wa utumishi atusaidie. Kuna changamoto sana kubwa ya kumpata mtu mwenye sifa za kuajiriwa. Yaani ukiwa na kampuni ndio utanielewa vizuri. Kuna changamoto kubwa sana, na sijajua ni nini kinapendelea, lakini tusipokuwa makini, ndio maana kuna kipindi tulikuwa tunalalamika kwamba ajira nyingi zinachukuliwa na Wakenya. Sababu Kenya, moja ya eneo ambalo limefanikiwa vizuri ni kuwatengeneza watu ambao wanaweza kuajirika. Yaani ukiwa na kampuni ndio utanielewa vizuri. Kuna changamoto kubwa sana, na sijajua ni nini kinapendelea, lakini tusipokuwa makini, ndio maana kuna kipindi tulikuwa tunalalamika kwamba ajira nyingi zinachukuliwa na Wakenya. Sababu Kenya, moja ya eneo ambalo limefanikiwa vizuri ni kuwatengeneza watu ambao wanaweza kuajirika. Kwa hiyo niwaombe pia wananchi wa mkoa wa Arusha, ukipata kazi lazima uiheshimu kazi. Usipate kazi alafu usiheshimu kazi. Usipoiheshimu kazi hatuwezi kupata maendeleo. Lakini pia ukipata kazi muheshimu aliyekupa kazi. Kwa sababu aliyekupa kazi maana yake amekubeba ndani yako. Maono yake yamekufanya ukawa na uwezo wa kuwa na mshahara. Na mshahara, ndugu zanguni wote mnafahamu, mshahara ndio unaopanga nguo ya kuvaa. Mshahara unakupangia mpaka mke wa kuoa. Sio kama tumeelewana? Mshahara unapanga mpaka mke wa, sababu mke wa kuoa huwezi kuoa mke anayevaa wigi ya milioni 2 wakati mshahara unapata milioni 1,200,000. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi, niwaombe sana wananchi, mkipata ajira mwaheshimu waliowapa hizo ajira na muheshimu kazi zenyewe.